Ambayo iendane na ujauzito inakuwaje?
Naam.
Ndio.
Jamani, namba neno nilikazie. Utapewa msamaha kwa wewe mama mjamzito kwa issues zinazohusiana na ujauzito basi.
Okay.
Kinyume na hapo, kisha kwa tunaona sasa hii haihusiani na ujauzito, utafuata utaratibu mwingine wa huduma.
Okay. Bana, malalamiko bana ya wananchi ni kwamba hakuna haja ya kuwa na bima.
Ndio.
Yeah, kwa sababu wakifika kituo cha afya licha kwamba ana bima, anaambiwa bana, hii dawa hapa hamna, kwa hiyo kanunue kwenye duka la dawa hapo.
Na kuna mmoja amesema hapa anataka apewe faida za kuwa na bima.
Yeah.
Asante. Nafikiri amezungumza pale daktari ametoka kuongea hapo. Na swala la bima ni zuri kulizungumza ikitokea hujapata mgonjwa. Yaani wewe alijawahi kukushika ukajua bima ina umuhimu gani. Lakini kwa yule mtu ambaye amepata mgonjwa akamuuguza akajua umuhimu wa bima, anajua kabisa umuhimu bima ina umuhimu gani.
Ndio.
Nimezungumza jana kwamba si kwamba ukiwa na bima 100% wewe utatibiwa bure. Hapana.
Mhm.
Tumeelewana eh? Nimetoa mfano hadi sisi watumishi, mimi na bima NHIF, lakini hii bima ina vifurushi vinapanda, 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 vinapanda mpaka inapofika huko. Mpaka baadaye unaambia kabisa bwana, hapa ukomo wako, ukitaka huduma hii utabidi ulipie.
Okay.
Unaenda kabisa unaambia bwana, bima yako hii utapewa dawa hizi, dawa hizi, dawa hizi. Ukitaka dawa hii inabidi ununue. Na kuna baadhi ya vituo unaenda daktari kutokana na utaalamu wake anaona kabisa kwamba kwa ugonjwa uliokuwa nao nikupa dawa hii ambayo ipo kwenye bima inaweza kukusaidia kwa haraka. Kwa hiyo nakushauri nunua dawa hii, ila hii dawa haipo kwenye bima, kwenye package yako ya bima au kifurushi chako cha bima haipo. Kwa hiyo nenda kanunue. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaangalia nikanunue ili nijitibie nipone au nisiende. Kwa hiyo shida ndio inakuja hapo. Kwa mwananchi kwa kuwa yeye tayari anaamini kwamba mimi nikishakuwa na bima 100% nimeshatibiwa. Kwa hiyo ikitokea umemwambia sasa nenda kanunue, ndio hapo anafika hatua anaisema bima haifai, analaumu kila kitu. Anasahau kwamba alienda kumuona daktari bure, hakudaiwa hela, alilazwa, unatakiwa ulipie kitanda kila siku pale, hakulipia. Juzi nimekutana, nikupe mfano mmoja. Juzi nimekutana na kijana mmoja pale kituo cha afya.
Ndio.
Anataka aende akapime x-ray, akaambiwa 20,000, hela akawa hana. Mimi nikamwambia blaza, kila siku tunawapa elimu mjiunge na bima 30,000 isizozidi watu 6. Leo hii wewe ungekuwa na bima yako ya 30,000 ya NHIF, ya CHF, wewe ungeenda kupiga x-ray bure. Katika 30,000 ungekuwa umeokoa shilingi 20,000. Unavyoona wewe hakuna faida hapo. Kwenye 20,000 ambayo unaitoa mara moja na 30,000 ambayo ulitoa mara moja kwa mwaka mzima uitoe tena. Hakuna tofauti hapo. Je, kwa mwaka mzima ukipiga x-ray mara mbili au mara tatu, mfano mama mjamzito, ultrasound ni shilingi 10,000. Na kwa mama mjamzito mara nyingi sana ultrasound inapigwa mara kwa mara ili kujua maendeleo ya mtoto.
Naam.
Chukua mfano umepima mara 5 kwa hadi wewe unajifungua umepima mara 5, si 50,000 hiyo.
Ndio.
Lakini kama umetoa 30,000 wewe utapiga bure. Hujasave tu hapa bado. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasema wananchi tu wasifikie tu kwamba wanaona kwamba havina faida, lakini wajaribu kupata muda wao wanakaa chini wapige mahesabu, nimeokoa kiasi gani nilipokuwa na bima na nilipokuwa sina bima nikaenda kulipia kawaida nimeokoa kiasi gani.
Yeah, kwa mfano ile bima ya CHF iliyoboreshwa ile pakeji yake ikoje?
Ndio. Pakeji yake hii nilishasema toka mwanzo. Kwanza ukishajiunga 30,000 yako kwa kaya yako isiyozidi watu 6, utatibiwa bure mwaka mzima kuanzia kwenye ngazi ya vituo zahanati, kituo cha afya hadi hospitali ya rufaa ya mkoa. Zahanati utaenda kwenye zahanati yako utatibiwa. Ikiona zahanati wameona bana ugonjwa wako huu hapa tuwezi kutibiwa, tunabidi tukupe rufaa, utapewa rufaa, utaenda kwenye ngazi ya nini inayofuata ambayo ni kituo cha afya. Kituo cha afya wakakwenda hapa kutibiwa, wakaona kabisa kwa ugonjwa uliokuwa nao wewe hazi ya kutibiwa hapa haiwezekani. Wanampa rufaa ndio kusaidia nini ya wilaya. Ngazi ya mwisho nimesema hospitali ya rufaa ya mkoa. Wilaya wakacheki wakaona bado wewe level yetu sisi kwa huduma yetu bado wewe ugonjwa wako ni mzito, tunakupa rufaa ndio hospitali ya rufaa ya mkoa. Hii ndio ngazi ya mwisho ya huduma. Kwa hiyo ukifika hapa ukaonekana tena bana, hapa haiwezekani, inabidi tena uende ngazi ya rufaa nyingine, aidha ya kanda au ya nini. Hapa sasa ndio ukomo wako wa huduma unaishia hapa. Kutoka hapa kwenda huko itabidi ujigharamie. Si kwamba wananchi ambao hawaambiwi, wanaambiwa.
Ah, okay.
Ikitoka hapo sasa ikaja tunasema kuna magonjwa ambayo utahudumiwa nayo ni magonjwa sio ya kibingwa. Hii CHF hii. Magonjwa sio nini? Ya kibingwa.
Ya kibingwa.
Tukizungumza masuala ya magonjwa ya kibingwa yamegawanyika mambo mengi. Ila kwa lugha nyepesi kwa kumwambia mwananchi ni ule ugonjwa ambao mtu wa huduma anakuambia ugonjwa huu uliokuwa nao lazima upate daktari bingwa ndio pale tayari unaona hapa huduma hii bima yako haiwezi kukusaidia.
Saidia.
Kwa hiyo utafute utaratibu mwingine. Sasa mwenyewe ndo utaangalia kwamba nikae kwa vile bima yangu, bima niko na mimi nikata bima afu tena huyu ananiambia hivi nisihudumiwe au nikahudumiwe ili niweze kurudi kwenye afya yangu ya kawaida.
Okay.
Aha.
Kingine pia
Mhm.
lazima ufuate mfumo wa rufaa. Amezungumza daktari jana kwamba haiwezekani wewe una bima yako unatoka hapa unaenda Njombe moja kwa moja kutibiwa, wakati tunajua kabisa kwamba umetokea Kimahewa au Kitisi ambako kuna zahanati.
Ndio.
Nenda kule, Ikionekana kuna changamoto ndio akupe rufaa uje kwenye ngazi inayofuata. Sasa tayari mwananchi pia akija ikitokea amefika sasa kwenye kituo kingine, unamwambia naomba barua yako ya rufaa. Ikitokea tu hana pale ukamgomea. Of course mwongozo unataka umgomee bwana, tunataka barua ya rufaa ili uweze wewe kuja hapa. Umekuja vipi wakati ulipotoka na kituo tayari hapa ataanza kulalamika, haiwezekani sio na nini, lakini ndio mwongozo unataka hivyo. Na lengo ni lipi? Lengo ni kwamba amezungumza jana daktari kwamba hizi dawa tunaziweka kulingana na makisio ya watu. Labda mfano Kitisi, tunajua sasa kwamba Kitisi kwa watu ambao wanaweza kuhudumiwa labda ni watu 100. Tunanunua dawa za watu 100. Kwa hiyo watu wale wa Kitisi dawa zao ziko pale, inabidi watibiwe. Kwa hiyo akitoka akija kituo cha afya, ina maana anatumia dawa ya mtu wa kata ya Makambako ambako wenyewe washakadiriwa dawa zao. Akitoka Bakenda Liamkena anatumia dawa ya mtu Liamkena. Kwa hiyo ikitokea baadaye mtu Liamkena anaumwa, kwa mazingira haya lazima tu dawa hazitotosha. Situpangia dawa za watu 100, alafu wakaja kutibiwa watu 200, zitatosha dawa? Haziwezi kutosha. Kwa hiyo mwananchi ukimwambia bwana, hii dawa mimi imeniishia. Kwa ajili ya kuisha dawa kuna sababu nyingi tu, sio sababu moja tu. Hii dawa imeniishia hapa kwenye kituo changu. Kwa hiyo naomba kanunue, tayari kwake inakuwa ni doa. Lakini uhalisia ndo vitu kama changamoto kama hizi ambazo zinatukuta sisi watoa huduma, ndio maana tuna baadhi. Na mimi siwezi kuona kwamba wewe natakiwa nikupe dawa kanunue alafu nikatae niseme ah bwana basi nikuache, nitakuwa nakuumiza. Mwongozo hautaki hivyo.
Na ndugu mtangazaji.